Sisi Wakenya inafaa tukubali kosa letu. Kosa letu ni kwamba tumepeleka wanasiasa kule mbele, wanasiasa ambao sio viongozi ambao wakoangalia kesho. Tukumbuke ya kwamba kesho hii tuko tunaenda kuzaa watoto sisi kama vijana, na hao watoto watakuja kuzaa watoto wengine ambao wanatuita mababu, na hao watoto bado watazaa vitukuu ambao wanataka good representation in this government. Wanataka viongozi ambao wanawaelekeza in a good way, ambao wameweka misingi za elimu ambazo ni thabiti, ambao wameweka misingi za afya ambazo ni thabiti, ambao wamejenga infrastructure nzuri, ambao wameangalia hali ya barabara, ambao wameangalia uchumi wetu ambao hawa watoto wanaenda kupata. For example, kuna watoto hapo street. Siku hizi hata waitwi street children, siku hizi wanaitwa street families. Kwa sababu gani? Mtoto amezaliwa pale, amepata mama yake bado yuko kwa street. Mtoto amezaliwa kwa street, anapata shosho yake bado ako kwa street. Kwa sababu yule shosho yake mara ya kwanza alikuja street na mama yake alipata ya kwamba wanasiasa hawajaweka misingi ambazo ni thabiti za kuwatetea hawa watu wenye wako kwa street. Kwa sababu gani? Hawa watu wenye wako kwa street ama street families hakuna siku wataongelelewa kwa sababu hawana kura, hawana vitambulisho. Lakini leo hii ingekuwa kule watoto ambao wanaishi street wanapiga kura, leo hii ungesikia miswada ambazo wanasiasa wanatoa kule bunge. Lakini wakikuja hata kwa ground, wakikuja kampeni zao, hakuna siku utasikia wanaongelea swala kama hilo. Hakuna mtu yeyote ambaye ataongelea jinsi ya kufufua viwanda fulani. Kiwanda aseme ya kwamba kiwanda kimekwama, na kile kiwanda ndio kinaajiri vijana wetu. Lakini leo hii wabunge wanapitisha miswada za kujiongezea mishahara, miswada kama za kupigia finance bill debe. Leo hii wakiweka, for example, wanaenda kuamend constitution ikaweze kufavor Mr. President. Mara hii wanapiga mbio mbio sana, kwa sababu yule rais ameweza kuwahonga shilingi milioni mbili mbili, lakini hawezi kumbuka ya kwamba ametokea kule village, watu hawana barabara, watu wanakanyaka matope, lakini mtu yuko hapo anatetea familia yake, mtu yuko hapo anatetea marafiki zake, mtu yuko hapo anatetea hao bosi wake, mtu ambaye alimpatia pesa akaingia kampeni. Leo hii tukisema ya kwamba sisi tusimame na yule mtu mwenye hana pesa tumpatie kura akaingia pale, watu hawamwamini. Kwa sababu gani? Mtu anaamini ya kwamba lazima akapewe kitu ndiye akaweze kupiga kura. Mtu anatumia for example 400 million, na hiyo 400 million lazima kwa hiyo mtu ambaye anaenda kuwa governor ama anaenda kuwa mbunge lazima akaweze kuirudisha, kwa sababu alichukua kwa mtu ambaye alimpatia some conditions ya kwamba lazima urudishe, lazima unipatie contracts fulani katika county government, katika national government. So unapata ya kwamba ni ngumu sana huyo mtu kutupigania sisi, anapigania tu wakubwa wake. Bwana wa Kenya, inafaa tufikirie. Leo hii 2027 inafaa tufikirie vile tunachagua viongozi, tusichague wanasiasa. Tusiangalie mtu jina kwa sababu ameendelea kwao. Tusiangalie mtu kwa sababu amekuja na ile helicopter kule mtaani, ama amekuja na ile gari ya 4.8 cc. Nikuulize swali, wewe ni mbunge, umeenda hata term moja ijaisha, umepata wapi pesa ya kununua gari la milioni 49? Na mtu ambaye yuko kwa constituency yako analala njaa, hospitali kule hakuna madawa, barabara haijatengenezwa. Inafaa tujiulize maswali kama hayo. Tukijiuliza maswali kama hayo, tutapata ya kwamba tutapata majibu na hii nchi itaenda mbele. Hii nchi itaanza kupishana na nchi kama kina Singapore ambao walikopa loan zao hapa ili wakaweze kwenda kujijenga. Leo hii Kenya hata inatamani bado iende kule ikakope loan, na hatuoni aibu.
Asanteni sana. Langu jina ni Richard Wafula.